Eyo, mambo vipi mfaji wetu wa Fety Media, ni siku nyingine tulivu kabisa. Tunakutana hapa hapa Fety Media. No matter where you are, uko kitandani, uko kwenye gari, uko nyumbani, umechill, uko na marafiki, uko na nani, whatever you do, sisi tuko kwa ajili ya kukuhabarisha tu. So kicha msingi kama uku subscribe na ku turn on notification, fanya hatua hizi hapa ili subscribe, turn on notification, uweze kuwa mtu wa kwanza kuzipata habari zetu tunapokuwa tunaziachia hapa Fety Media. First of all, nenda YouTube pale katika channel yetu, bonyeza button nyekundu pale mliko subscribe, then subscribe, turn on notification. Baada ya hapo tu, yani ukishawasha tu ile data yako, pap, news zetu tunapokuwa tunazi achia hapa moja kwa moja na unapata notification kwa sababu umesha turn on notification. Somebody akaniuliza hivi unaweza ku turn on notification without subscribing? Nikamwambia no, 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 lazima usubscribe ndo u turn on notification. So usisahau kabisa, when you subscribe fanya kwa the same time, ukisubscribe turn on notification, moja kwa moja unatupata kwa urahisi kabisa. Tunahabarisha habari tofauti tofauti hapa Fety Media. I hope utaenjoy ukiwa na sisi. Niko na mwenzangu ambaye tutakwenda moja kwa moja kuzungumzia habari kubwa ambayo inakuwa inahusu wasanii ambao washa achieve, watu ambao washafanikiwa katika swala hili au katika industry hii ya mziki wa Bongo Flava. Kuna kuaga na mambo mengi mengi ambayo yanatokea behind na watu wanakuwa wanazungumzia bana, msanii huyu kwa kapata mafanikio haya kwa sababu na hiki na hiki na hiki na hiki, mara ushirikina, mara ucha, mambo kibao yanakuwa yanakumba wasanii wetu wapendwa. Cha msingi tu nenda sisi moja kwa moja mpaka tutapokuwa tunaagana na wewe. Niko na mwenzangu ambaye anajulikana kama JR Austin. Ni mdau wa masuala haya ya entertainment, kwa hiyo tutakuwa naye moja kwa moja mpaka mwisho. Bro, mambo vipi?
Hapo hapo vipi?
Salama salama. Kwanza tukizungumzia muziki wa Bongo Flava, kiukweli una wasanii like top 5 au top 3 ya wasanii wakubwa sana ambao wanatambulika hapa East Africa. Kwa haraka haraka tu nikupa nafasi hiyo ya kumention 3 top nani wasanii watatu pale ambao bila kuhangaika na wataja kabisa from Tanzania. Nikizungumzia wasanii hapo sichagui gender, jinsia yote hii.
Ah, okay. Hapo kuna Diamond, Alikiba, Rayvanny, Zuchu, Harmonize.
Okay. Umemzungumzia Diamond na umemzungumzia Diamond, Alikiba, Zuchu, Harmonize, like na Rayvanny.
Yeah, Rayvanny.
Muziki wa Bongo kikweli una mambo mengi sana na ukifuatilia au nadhani umeshajionea sababu ni mdau wa masuala haya ya muziki. Pengine unadhani kwa nini wafuatiliaji wa muziki huu pendwa wa Bongo Flava washakuwa like wamekremishwa kwamba ukitaka kuwa msanii wa Bongo Flava famous kwa muda mwingi lazima ujichanganye na masuala haya ya kishirikina. Unadhani source inakuwaga ni nini sana?
Wasanii wenyewe wanaonesha kabisa mambo kwamba yapo. Ushaona, nakumbuka kipindi Harmonize anatoka toka pale WCB, uliweza kuona alikalishwa na wazee nini, akachinjiwa ng'ombe, ushaona. Ya, kwa hiyo hivyo vitu kama hivyo wanaonesha kabisa ni vipo na vinafanyika. Haya, ukija kwa upande mwingine, kwa upande wa Diamond na Alikiba, mikono kupeana mikono wakapishanisha. Na hiyo jambo ashailiongelea hata Harmonize wakati anatoka, aliambiwa naomba mkono tushindane, akagoma kumpa mkono. Kwa hiyo ukiunganisha matukio unaweza kupata vitu ambavyo vipo kabisa yani. Kwa hiyo hata ukifuatilia tena wasanii wa Singeli ndo kabisa wanaongea. Kama Dulla Makabila juzi amechukua tuzo akaongea kabisa, hii tuzo inaenda kwa mganga wangu. Ushaona? Ina maana wanategemea na ushirikina. Inaonekana kabisa wazi ipo.
Amna, kwa nini wameshajijengea mentality hiyo kwamba ukitaka kuachieve katika music yako ni kwenda kufocus masuala ya kishirikina?
Ya, unajua hata ukiangalia masuala ya ganga ganga ukiyafuatilia wanavyojitangaza, utasikia nyota ya mvuto, nyota ya nini si ya mapenzi, kama unakuwa unapendwa sana au unakuwa unavutia watu. Kwa hiyo wale ni watu ambao wanahitaji mashabiki. Kwa hiyo naona vitu kama hivyo ndio maana huwaga navifuata. Japokuwa mimi naamini sana katika Mungu, lakini hivyo vitu vipo na wanaonesha kabisa wazi kabisa, mtu peupe anachinjiwa ng'ombe. Ya, ni vitu ambavyo vipo wanavifanya.
Umezungumzia kwa upande wa Harmonize baada ya kwenda kijijini kwao kufanyiwa tambiko. Pengine unadhani tambiko na yenyewe inakuwa inachagiza masuala ya kishirikina mo ndani?
Yeah, sasa tambiko ndio hivyo hivyo, ndio maana Diamond anasema mjomba sijui nani akachinja mang'ombe ili anazidi kwa kiti, na maana pale kuna kitu kama wanang'ang'aniana, yeah.
Kakiona na yeye.
Kwa hiyo ni masuala ambayo yapo yanafanyika kwa wasanii na sio Bongo tu, hadi nje ya nchi. Yeah, hivyo vitu.
Na pia wanakuwa wanahusisha sana masuala ya chama la wana, ili chama la Freemason. Pengine nadhani kwa nini msanii akishakuwa mkubwa, wengine wadogo wadogo hawa sio kina Ibra Nation sio na wanatupwa kabisa, yani hao makala level zao ndio wakwenda kwa Manyanga, Kalumanzira, lakini hao wakubwa wakubwa wanakuwa wanahusishwa direct kabisa na Freemason.
Sasa washapita hizo level na washapita hizo level, walikuwa wasanii wadogo na nyaka pita, walikuwa wasanii wakubwa na kwa hiyo ndio hivyo, ila kikubwa tu hapa ni dua, kwa sababu naona mziki wetu ushafika mbali. Kwa hiyo kikubwa tu hapa ni tusongeshe ufike mbali zaidi. Unaona kina Harmonize anapiga show huko Marekani ya msingi, hadi wazungu wanaimba na garagara. Ni kitu kikubwa sana ambacho kinafanyika.
Na upande huo huo, unadhani itakuwa ni rahisi sana kwa wao sasa, kwa sababu muziki wao umefika huko, umeenda viral, umefika worldwide, itakuwa ni rahisi kwa wao kuacha masuala ya kishirikina ambayo wanaamini kwamba ndo wanafanya muziki wao uzidi kuwa mkubwa zaidi na ulimwenguni?
Inawezekana kwa sababu washafika duniani na vitu ambavyo vilikuwa vinatafutwa washavifanikiwa navyo. Kwa hiyo mziki kama unavyoona, mziki ndio ushafika level kubwa sana, na inahitajika ifike level tena kubwa zaidi, kwa sababu kuna ukiangalia wasanii wa Nigeria hizi level ambazo sisi tupo saizi, wenyewe walikuwa miaka ya nyuma, saizi ni mwendo wa makolabo.
Mambo ambayo yanasemekana kwamba ukisha join katika hivyo vitu, ukiacha tu you are going to drop down, yaani unashuka moja kwa moja. Pengine ufikiri kwamba wao wakisha achana nayo mambo wata drop down.
Hamna kitu kama hicho. Kikubwa ni dua tu, kumwomba Mungu. Mungu ndo kila kitu, kwa sababu Mungu akiamua kukupandisha na kupandisha juu, na akiamua kukushusha yeye ndo anataka kushusha juu chini. Ushaona?
Unalisema hivyo, lakini kuna baadhi ya wasanii ambao ukiwaambia au katika interview zao wakishirikishwa masuala ya kishirikina, kwambia mimi situmii shiriki yoyote katika mziki wangu, lakini huwa wanajificha katika ule upepo kwamba mimi I'm trusting in God. Everybody say that, huwa wanasema. Pengine nadhani hawa na wao ambao wanakuwa wanajificha huku wakisema kwamba mimi bana, mimi sijishughulishi, lakini ndo hawa ambao wanasifika sana kwa masuala ya kuroga. Unadhani kwa nini katika public huku area wanakuwa wana hide hivyo vitu kwamba mimi I'm trusting in God, sijishughulishi na masuala ya shirikina, lakini katika mambo ya fikinyu fikinyu huko wanakuwa ni watu wabaya sana?
Hiyo inategemeana na mtu unaishi vipi. Sasa mtu aanze kuongea vitu vyake vya ndani ili mashabiki wamkimbie, kwa sababu yeye anakuwa na mashabiki tofauti tofauti. Kuna wengine ni watu wa Mungu ambao wanaamini sana katika Mungu, ushaona. Kwa hiyo mtu ukiongea moja kwa moja unaweza ukawakosa wengine na wanakushusha hadhi. Kumbe huyu mtu mpaka atumie kitu hiki, ushaona. Ya, lakini pia kujilinda ni swala zuri sana. Naona Harmonize ile jambo alifanya kama kujilinda, kwa sababu vita ni kubwa.
Okay. Na pia mziki wa bongo wao unaonekana ni mziki wa kulogana sana. Leo tunamwona Ruby, kesho tunamwona Nandy, ukicheza kidogo umeshuka Nandy kapanda Lina, yani mziki wa kulogana logana sana. Pengine nadhani na hiyo sababu ya kulogana wao kwa wao ndio maana inawafanya wa mambo wasiache, wayazidishe kwa ajili ya kujigadi na kufanya mziki wao uende unakostahili kwenda.
Hamna soko kulogana hiyo hapo. Unaweza ukaenda kwa mganga, lakini kama hujui kuimba baba utatubu sana. Na vipaji vinachangia. Bongo kuna vipaji vikubwa sana, ila sema ndo vile tu chuki. Kwa mtu anakuwa anaenda anajilinda, anajikinga, ya kitu kama hicho.
Kujiboost mwenyewe. Mimi nikushukuru sana kwa sababu umeizungumzia kiundani zaidi. I hope everybody ambaye alikuwa yuko na sisi anatufuatilia toka tumeanza pale from the beginning mpaka sasa amepata kitu kuhusiana na masuala ya shiriki ambayo yanakuwa yanawanani sana hawa wasanii wetu hawa. Kwa hiyo nadhani ni njia ipi sahihi kumtegemea Mungu na kutokujihusisha kabisa na masuala haya ya kishirikina wasanii wetu? Je, itawezekana? Kama itawezekana andika yes, kama haiwezekani andika no. Comment hivyo kwa ufupi kabisa, usianze kuandika ndio nini, wewe Kiingereza ndio, kwa Kiswahili hivyo hivyo, yes or no. Tutaisoma comment yako siku special, na kuna zawadi yako nzuri sana kwa ambaye mtu unakuona comment, nice comment for us. Fety Media, better for life. Asante.